Wafanya nini?
Nasherehekea 15.
Uko na umri wa miaka 15.
Namaanisha nasherehekea misimu 15 ya Shamba Shape Up.
Ah, ndio. Karibu kwa msimu wa 15 wa Shamba Shape Up.
Karibu wa msimu wa 15 wa Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko katika kaunti ya Murang'a.
Kwa majina ni Mercy Wagana Kiama. Mimi ni mkulima ambaye alianza ukulima miaka 4, lakini tulikuwa tunafanya ukulima through ile ya simu. Hapa ninafanya ukulima wa kuku, niko na ng'ombe na niko na mbuzi pia za kukamua.
Hii ni familia ya Kiama. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Sasa vijana, nani mmoja wenu angetaka kuwa mkulima?
Mimi.
Mbona?
Ili nipate hela na pia niweze kusaidia wale watakuwa na changamoto hiyo wakati.
Vizuri sana.
Pengine Mercy ungetueleza kwa ufupi, kila mtu wana safari ambayo ameanzia.
Mercy amelelewa Nairobi, amezaliwa na kulelewa Nairobi, mahali panaitwa Mlango Kubwa, Eastleigh.
Isili.
Alafu wakati wa COVID kazi zilikuwa zimefungika hapa na pale, na ndio nikaamua sitaajiriwa tena.
Na kuna changamoto zozote ambazo uko nazo?
Changamoto ziko kama chakula iko bei ya juu, market ya mayai inabidi uitafute tafute.
Hatukutembea peke yetu, bali tunatembea na wataalamu ili kuhakikisha kwamba wakati tunapotoka hapa tunakuacha kama umepiga hatua moja, mbili, yani umeendelea.
Yeah. Haya.
Mko tayari?
Sawa sawa.
Tuko tayari,
Haya.
Tuonekane kama watu ambao wako tayari.
tuko tayari.
Hata wewe.
Haya.
Haya, tuonana.
Haya.
Haya.
Mercy ana kuku wa mayai. Kuku hawa ndo humpa kipato chake cha kila siku. Mercy atafanya vipi ili aweze kupata mayai bora zaidi? Rispa Wangare kutoka Kenchic yuko hapa. Kenchic ni wataalamu wa kila kitu kinachohusu kuku, na hivyo Mercy yupo kwenye mikono salama.
Mercy amefanya kazi nzuri zaidi. Kwa kweli nyumba yake iko na hewa ya kutosha, na pia kwa ile nafasi ambayo ameweka kuku wake inatosheleza. Kisha mahali pa kutagia naona pia ni pasafi. Amejaribu, kuku wako na afya njema.
Mercy.
Yes.
Yaani hapa nilipo nafurahi sana kwa sababu nikiwaangalia kuku wako wanapendeza kweli. Na ni wangapi?
500.
500.
Yes.
Umeweka kwa muda gani?
Miezi 6.
Na wameanza kutaga?
Ni mwezi mmoja tangu aanze kutaga.
Wanataga kama mayai ngapi kwa siku?
Kama tray 12 to 13.
Maana ni kwa sababu sasa wameanza kutaga, ndio sasa anaendeleza kuongeza yale mazao. 78% ni njema. Naam, lakini yaweza kuongezeka zaidi. Kuna wakulima wanafanya hadi 98%.
Na lengo la mkulima wetu ni kupata mayai, na sio mayai tu, lakini mayai ambayo iko bora zaidi.
Naam.
Atafanya vipi ili aweze kufikia hapo?
Jambo la kwanza ni kuhakikisha ya kwamba afya ya hawa kuku imezingatiwa kwa zaidi. Pale kwenye lango anahakikisha kwamba kuna dawa ya kuzuia anapoingia kwenye jumba la kuku hakuna maradhi ambayo yanaleta kwenye nyumba ya kuku, na pia kuangalia kinyesi cha yule kuku kwa kila siku kuhakikisha hakuna utofauti wa rangi, ndio ujue kama kuna maradhi, na kama kuna maradhi yanapata tiba inayofaa kwa wakati unaofaa.
Yai ambayo iko bora ni yai gani? Ni yai ipi?
Kwa yale ambayo tunaweza kuyatazama kwa macho, kumaanisha lile yai ni safi, halina uchafu wowote upande wa juu, na hayo yataweza patikana kwa kuhakikisha pale ambapo kuku wanatagia mayai ni pasafi na hapana uchafu wowote. Kisha kuna mengi zaidi ambayo hatuyaoni, ambayo ni virutubishi ambavyo viko katika lile yai. Kuna madini ya protini, kuna madini ya vitamini, na pia hayo yote husaidia ukuaji wa akili na pia roho. Na pia ukiwapatia kuku wako chakula ambacho ni chenye madini ya kutosha na virutubishi vya kutosha, kumaanisha hata lile yai litakuwa na madini bora.
Epuka kutumia antibiotiki, labda iwe kwa lazima sana. Hii inasaidia kuzuia uhamishaji kwenda kwa mlaji wa mwisho. Pengine tungeongea mambo mengine ambayo watu huwa wanaamini. Kuna watu ambao wanaamini kwamba mama ambaye ni mjamzito hafai kula mayai.
Mama ambaye ni mjamzito anahitaji kula mayai, maana yule mtoto anayekuwa ndani yake anahitaji madini katika ukuaji wake.
Ukuaji wake.
Naam.
Ingine?
Watu husema ukila mayai mengi si bora.
Waweza kula hata mayai zaidi ya mawili kwa sababu pia yanasaidia katika upunguzaji wa uzito katika mwili. Kwa hivyo yana umuhimu wa kula zaidi.
Wakati unapoangalia mayai huwa iko na rangi tofauti tofauti. Wengine wanasema ile ambayo ni nyeupe ndio ina madini mengi kuliko hayo yote mengine. Ni kweli?
No, si kweli. Rangi ya mayai inategemea na yule kuku ambaye anamtaga, na pia kuna kuku ambaye pia anaweza kupatia yai jeupe, na yote madini ni sawa.
Jeupe. Kwa kila kitu ambacho mtu hufanya ni muhimu pia kuongeza bidii ama kutia bidii. Ni nini ingine unaona mkulima wetu anaweza kuboresha? Rispa amependekeza tubadilishe maranda, tusafishe na kurekebisha vinyweo na vilishio bora. Kwa ushauri wa mtaalamu, tunasaidia kufanya baadhi ya mabadiliko yaliyopendekezwa na Rispa, kumwandaa Mercy vyema katika kwenda kupata mayai ya viwango bora na faida nzuri.
Kwa sasa tunataka kuzingatia kilimo cha kikaboni au organic farming, haswa kwa chakula ambacho tunakuza na pia chakula ambacho tunakula mara kwa mara. Tuko na George Kamunya kutoka Biological, kampuni ambayo inatengeneza mbolea ya kikaboni. Natamani sana kusikia mengi kuhusu hii mbolea. Hebu tuambie, wewe unatumia mbolea gani katika shamba lako?
Mimi natumia mbolea ya kuku na ya ng'ombe.
Hautumii mbolea ya kemikali?
Pana.
Na umekuwa ukipanda mazao yako hivyo, matokeo yamekuwa namna gani?
Mazuri.
Umefurahia. Hata nikiangalia zao lako linaonekana maridadi kabisa
Maridadi zaidi, lakini ukiangalia pia vizuri kwa makini, kama maharagwe kama hizi, hakuna yale mazao. Yale mazao maridadi zaidi tunataka kuiona
kwa mfuko,
Mfuko.
kwenye mfuko, si ni kweli?
maanake wakuza mazao yako ili upate.
Pesa.
Haya basi.
Mbolea hizo ambazo zisizo za kikemikali kutoka kwa mifugo huwa nzuri sana katika kilimo endelevu, lakini chochote unachotumia kwa sana huwa na madhara yake.
Kweli.
Mbolea ya kuku ukitumia kwa muda mrefu, kumbuka inatoa kitu ambayo inaitwa urea. Ukali unazidi kufanya nini? Kupanda juu. Ni kama uende kwenye sherehe upatiwe mchuzi mzuri, lakini una chumvi mwingi. Utapata mchuzi ni mzuri, lakini hauwezi ukafanya nini? Ukalika. Kwa hivyo mchanga unapokuwa na ukali mwingi, mmea hautaweza kukula. Ya ng'ombe nayo iko na nitrojeni ya juu sana. Utapata ina address sehemu moja tu ya chakula cha mmea.
Tufanye nini?
Sasa mimi nimekuja na siri, na siri ni asili. Kuna mbolea ambayo nimekuletea ambayo itasaidia kurekebisha na kurutubisha mchanga wako zaidi. Ni mbolea ya kiasili kama tu vile inaitwa, yani organic, ambayo yani inazingatia hatua zote katika ule mnara wa nutrients.
Asili sasa iko na nini?
Mbolea za kemikali utapata tu zinazingatia mnara mmoja katika zile nutrients, lakini asili ni kama kuandaa karamu. Unaanza pale na ugali, unakuja kwenye nyama, unakuja kwenye mboga pale, alafu unamalizia na nini? Na tunda. Tuseme kama ugali wa mmea ni kitu tunaita nitrogen, phosphorus na potassium. Iko pale kwenye asili. Ukikuja katika kiwango ya pili, hii ya mchuzi, ni calcium, magnesium na sulfur. Hiyo utapata kwenye asili. Na pale mwisho kuna ambaye tunamuita boron, tunamuita zinc, wote utawapata wapi? Pale. Asili iko na kitu tunaita organic matter. Hii organic matter ambayo iko ndani inaweza kushikiliwa na kiungo spesheli ambayo tumeweka kwenye hii fertilizer inaitwa biochar. Biochar ni kaa ambalo limetengenezwa kwa njia ya kisayansi. Biochar Kwa lugha nyingine ni kama stika ya zile viungo kwenye mchanga, na pia inaweza kushikilia maji, kwa hivyo mmea wako utabaki imara kwa muda mrefu. Ukilinganisha na zile solutions zingine za kiorganic ambazo zipo, asili iko katika chembe chembe ama granules, ambayo inakuwa rahisi sana kwa mkulima kufanya nini?
Kutumia.
Kutumia pale kwenye shamba.
Vile nimekuwa nikitumia manyoya ya ng'ombe na kuku, itabidi niache ndio nitumie asili ama zitaambatana?
La, usikawache kutumia hiyo mbolea ya kuku ama ya ng'ombe. Asili itaweza kuingiana vizuri sana, kuongezea mchuzi kwenye mlo wa mmea.
Asili inapatikana nchi nzima. Unaweza kutumia asili kwa ajili ya kupanda, kujazia au top dressing, au kuboresha hali ya udongo wako. Kwa ajili ya kujazia au top dressing, tumia viganja viwili kwa kila shina. Asili ni ya kikaboni au organic na ni salama kutumia kwa mkono na haichomi mmea.
Maranda mapya. Tumerekebisha urefu wa vyombo vya lishe, kubadilisha kiosha miguu, kuweka maji safi ya kunywa.
Kifuatacho baada ya mapumziko.
Tutajifunza kuhusu namna bora ya ulishaji na kuwawezesha na kuwainua kina mama wakulima.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Katika awamu hii tunaangazia jinsi ya kupata ng'ombe wanaozalisha vema na jinsi kina mama wakulima wanavyoweza kuwezeshwa. Wakati huo huo, banda la kuku lina muonekano mzuri. Sehemu ya kuosha miguu imejazwa tena ili kuzuia magonjwa yasiwafikie kuku. Vyombo vya lishe na maji vimerekebishwa na kupata urefu unavyostahili. Kinyweo hakivuji, maranda masafi na makavu. Kuku wenye furaha, mayai bora kwa wingi.
Hapa Kenya wanawake ndio hufanya kazi mengi shambani. Hao ndio wanahakikisha kwamba huduma shambani zinaendelea. Je, sisi kama wanawake twaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba tunafunzwa, tunalindwa na pia twainuliwa?
Tuko na Ann Moreithi kutoka Women Farmers Association of Kenya au WOFAK, chama cha kina mama katika kilimo. Yuko hapa kumsaidia Mercy kuelewa umuhimu wa shirika hili na kumsaidia kuwa mwanachama.
Sasa mimi ningekuuliza Mercy, wamama wamekuja hapa, mnafanya project gani kwa sasa?
Kwa sasa ni hiyo ya farming, alafu kama kuna mwenye maybe ameanza na hakuwa na kama hizo vitu za kuanzishia hizo, kama ni hizo feeders za kuku, tunamsupport, tunaenda kwa mwingine hivyo hivyo. Yes.
Hiyo ni jambo zuri sana. Sasa leo tunataka tuongeze hii mawazo. Sasa sijui Ann, leo umetubebea yapi?
Natoka kwa shirika linaitwa Women Farmers Association of Kenya. In short tunaita WOFAK.
WOFAK haswa ni nini?
Ni umbrella organization ya kina mama hapa Kenya, na ni shirika ambalo linaleta kina mama pamoja ili tuweze kusoma na kuleta kuexchange ideas za ukulima, ndio tuweze kujisaidia kwa shamba na pia tuweze kukuwa na pesa mfukoni.
Mfukoni.
Yes. Tunawaunganisha na wale experts zile vilimo tofauti ambazo wanafanya. For example, kama Mercy tunampatia expert yule ambaye atamsaidia kwa kilimo yake ya poultry, ndio ukulima wake uweze kumpatia pesa. Yeah.
Nini ingine ambayo WOFAK inaweza kusaidia wamama wetu?
Kitu ingine ambayo WOFAK inaisaidia wamama nayo ni kitu tunaita capacity building and training. Kuna masomo ambayo tunaleta kina mama pamoja, tunawafunza mambo ya leadership, mambo ya kuendeleza vikundi zao. Hata wakati mnafanya hizo chama zenyu, kikundi inakuwa na nguvu, haisabaratiki. Kama kuna conflict, tunawafunza mambo ya conflict resolution, vitu kama hizo. Yes. Na pia kunakuwa na exchange programs zetu na our sister organization from Germany, naitwa BB Villis. Kina mama wetu hapa wanapata nafasi, wanaenda pale Germany, wanasoma mambo mbalimbali ya leadership, mambo ya farming. Wakisharudi hapa Kenya, mafunzo iko thabiti. Ile faida kubwa sana ningesema ni kwamba wakati tunakuja pamoja tukiwa wengi, tunakuwa na sauti kubwa. Kwa hivyo inakuwa rahisi sana kwetu kama kina mama kwenda hata kwa serikali kama Ministry of Agriculture hivyo, tukitaka jambo tufanyiwe inakuwa rahisi.
Wamama hoye.
Hoye.
Swali yoyote mpaka hapo?
Kama ningependa kujiunga na WOFAK, nahitaji kufanya nini?
Yes. Mnafaa mkuwe mko registered na social services.
Kwa hivyo mkisha kuwa registered, nyinyi mtakuja mregister WOFAK na 5,000. Njia ya pili ya kukuwa member wa WOFAK ni kitu tunaita champion. Nikiwa binafsi, kama siko kwa kikundi, ninaweza join WOFAK kama mtu ambaye anajitolea kusaidia kina mama, labda niko na ujuzi zaidi kwa a specific profession, ninakuja nasaidia wamama na ile information. Kama mimi labda najua mambo ya poultry, nitajoin WOFAK sasa nikiwa champion na registration ni 10,000. Na njia tatu, pia mashirika tofauti tofauti zinaweza kujoin WOFAK na wanajoin pia na 10,000 shillings.
Kwa nini nikitaka kujoin WOFAK nafaa kulipa hiyo 5,000 ama 10,000?
Kwa kawaida tunaelewa kwamba wakati tunajiunga na chama fulani kuna ile membership fee ambayo huwa si refundable, si ni ukweli?
Kweli.
So pia sisi tuko na hiyo yetu, hiyo pesa ya kujiandikisha ndio inasaidia shirika kufanya ile kazi yake ya kila siku. Yes, na kila mwaka tuna renew na 3,000.
WOFAK uongozi wake uko vipi?
Tuko na two arms, na the two arms kuna kuwa na the secretariat na pia tuko na board of directors.
WOFAK imeundwa mahususi kwa wakulima wanawake. Mkulima ni mwanachama wa kikundi. Makundi 20 yamejiunga pamoja na kuunda muungano unaoongozwa na bodi yake. Muungano unaundwa katika kiwango cha kaunti. Wanachama wa bodi kutoka kwenye makundi mbalimbali huja pamoja na kuchagua wanachama ambao wanakongamana katika bodi ya kitaifa. Kusaidia bodi kuendesha shughuli zake ni afisi ya katibu wa kitaifa.
Kuongezea vile Anna amesema, sisi kina mama tumefurahi sana kujoin WOFAK. Mimi ni mfugaji wa mbuzi, nafuga mbuzi wa maziwa. Hata wasee wetu wanafurahia sana juu tunawasaidia hata kulipa fees. Imagine me first time yangu kuingia kwa ndege nilipelekwa juu, nilienda kama mkulima wa dairy goats. Kwa hivyo hata you people mkiweka bidii mtaenda Germany, sijui kama mshaenda huko. Kwa hivyo ukulima ni uko na utamu mwingi, utaweka pesa mfukoni, at the same time tutajua mahali kwingi.
WOFAK,
Wamama wakulima, lisha ulimwengu.
wamama wakulima, Asante.
Ili kupata ng'ombe mzuri mwenye afya na pia ambaye anatoa maziwa mengi, lazima uzingatie uzazi. Je, utatoa wapi mbegu mzuri?
Tuko na Benson Landa kutoka CKL Africa. Yuko hapa kumsaidia mkulima wetu kuelewa uzalishaji na kupata kilicho bora kutokana na ng'ombe wake wa maziwa.
Mercy, hebu tuambie nia yako haswa ya kufuga ng'ombe hapa.
Pata maziwa, maziwa ambayo naweza kauza nipate pesa na nitumie kutengeneza vifaa kama yogurt.
Ndoto lako limetimia?
La.
Bwana Benson, hatua ya kwanza kabisa ya mkulima kupiga ili aweze kufikia lengo lake, anafaa kufanya nini?
Nina furaha kwamba Mercy anajua chenye anataka. Unapoanzisha biashara kama hii na uko na lengo, inakuwa rahisi kufikia hiyo lengo haraka kuliko ikiwa una lengo. Na ili upate maziwa inakuanga juu ya vitu mbili muhimu. Kitu ya kwanza ni ile tunaitanga genetics, maumbile ya ng'ombe, venye ng'ombe imeundwa. But kitu ya pili ni mahali analelewa. 25 to 30% ni genetics ama maumbile, but 70% venye utamtunza hapa. Nyumba yake inakaaje, unamlisha aje, unamwangalia aje kama mkulima na vitu kama hizo. Unaweza kuwa na ng'ombe mzuri sana genetically, anaweza kutoa maziwa mingi sana, kwa sababu management ya shamba yako hujaiweka vizuri, unapata kwamba huyu ng'ombe hatakupea hiyo maziwa.
Haya, Mercy, tuambie historia kidogo tu kuhusu Miss Kenya hapa.
Naam. Miss Kenya ni ng'ombe ambaye nilimnunua kwa rafiki, then ikakuwa on heat na ndipo alipewa mbegu, then baadaye akapata ndama.
Unapoenda kununua ng'ombe, ni upewe rekodi ya hiyo ng'ombe. Ujue hii ng'ombe kizazi yake ni gani. Imetoka kwa mama huyu, imetoka kwa baba yake ni huyu, babu yake ni huyu na vitu kama hizo. Hii itakusaidia kwamba kujua kutoka na kizazi ya hii ng'ombe, hii ng'ombe ni ng'ombe mzuri. Ukishajua hivyo, ukimleta kwa shamba lako sasa ni management. But swali ni kizazi yake itakuwa aje? Hii ng'ombe ikiwa alikuwa mshort na wewe unataka mpea ndume nyingine short, utapata watoto watakuwa wa short pia. Hatutaki hiyo. So tunataka kuwa unaweza kujichagulia ndume mzuri kwa ng'ombe wako. So kupata hizo traits, kuna kitu inaitangwa bull catalog. Utapata ndume tofauti tofauti na kila ndume umeambiwa hii ndume ni mzuri kwa hii, hii ndume ni mbaya kwa hii. And therefore ukijua kwamba ng'ombe yangu kama hii Miss Kenya hapa ni mshort sana, so nataka kumuongeza urefu kidogo.
Unajua hii ni weakness moja nataka kusort. Haina ile tunaitanga body depth, si kubwa enough ya kubeba chakula vizuri na pia kubeba mtoto vizuri. Ukiangalia from the rear side, side ya nyuma, miguu ipaswi kuwa imekaribiana. Kiwele inapaswa kuwa iko na mwanya wa kutosha iweke maziwa vizuri. Hizo chuchu zinapaswa kuwa si mrefu sana na si fupi sana, ili kusaidia pia unapokamua ikuwe ni rahisi kukamua. Ukishaangalia hivyo, ujue shida ya ng'ombe yako na unakuja catalog. Ni ng'ombe gani iko na hizi traits mzuri zenye zinaweza nisaidia kuimprove hiyo ng'ombe. Unachagua hii bull moja, for example inaitwa Shomi, iko na maziwa mingi, na ng'ombe yangu pia nataka improve maziwa. Unasema hiyo ni mzuri. Ukiangalia feed efficiency, conversion, venye ng'ombe ita convert chakula to maziwa vizuri sana. Unasema for example, hii ng'ombe yangu hii bull itamsaidia sana. Unaita daktari, mimi ng'ombe yangu atakuwa on it wiki 2 zinazokuja, tafadhali nitafutie hii ndume. Ama una Twitter tukutafutie ndume na utapata genetic progress. Utakuwa umeongeza maumbile. Na sasa hutakuwa unafanya hiyo tunaitanga mating. Kupea ng'ombe mbegu ishike mimba, ujue imeshika ng'ombe aina gani, unangojea tu. So ni vizuri sana ujue kwamba hii ndio ndume yenye nataka kwa hii ng'ombe kwa sababu fulani. Udiscuss hiyo na daktari wako, then akija kupea mbegu anajua unachotaka na kwa nini unataka hiyo kitu.
Mercy, umesikia kutoka kwa mtaalamu?
Nimesikia.
Umeona sasa pale ulikosea.
Naam.
Utarekebisha?
Kabisa.
CRV kutoka kampuni ya CKL Africa inapatikana nchi nzima. Wasiliana na afisa wa nyanjani au daktari wa mifugo wako. CRV itahakikisha unapata ng'ombe wenye afya ambao wanaweza kukabiliana na magonjwa. Na kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, pia unaweza kupata ng'ombe ambao wanakula kidogo lakini wanazalisha zaidi ya lita 30 kwa siku. Hii ni nzuri kwa sababu ng'ombe wa Mercy wamekuwa wakitoa lita 10 kwa siku. Tunahitaji kuhakikisha Mercy pia anapata 70% katika kuhudumia ng'ombe wake vizuri. Ni muda wa kukarabati banda la ng'ombe. Tunaanza kwa kutengeneza vichumba vizuri ambavyo vinamruhusu ng'ombe kulala vizuri. Tukiongelea starehe, tunaanza kwa kusafisha kilishio na eneo la kulala. Malisho ni muhimu. Mchanganyiko wa silage na majani makavu ya hay ulipendekezwa na mtaalam ili kuongeza uzalishaji wa maziwa. Tunaongeza maranda kufanya sakafu kuwa kavu na ya starehe kwa ajili ya ng'ombe. Muhimu kabisa, madini yanahakikisha ng'ombe watakuwa tayari kwa kuzalisha. Je, Mercy atafurahia haya?
Mercy, Shamba Shape Up imekuwa katika shamba lako.
Yeah. Naam.
Aha, hisia zako ni gani?
Furaha tele kwa vile mmeleta mabadiliko makubwa sana.
Ukiangalia nyumba ya ng'ombe
Imetengenezwa, imebadilishwa na masomo pia nimepata.
Nahisi vizuri. Nitachunga na nisaidie pia mama kuuza.
Kuuza. Yaani wewe mambo ni pesa tu, kilimo biashara.
Tukirudi hapa tena Mercy, tutakuta mabadiliko gani?
Ng'ombe zitakuwa tele hapa.
Tutakuja hapa kuona hayo.
Lazima tuone.
Lazima.
Lakini kabla tufike, najua tutapatana kule Ujerumani.
Ujerumani?
Lazima tupatane huko. Kwa hivyo Tony, hapa naona kama kazi yetu imekuisha.
Ya, bila shaka, lakini tutaonana tena katika kipindi kingine cha
Shamba Shape Up.